Nyangumi mwenye nundu amefanya uhamiaji mkubwa na wa kipekee kuwahi kurekodiwa, huenda ukiwa umechochewa na mabadiliko ya tabia nchi, wanasayansi wanasema. Alionekana katika bahari ya Pasifiki karibu na Colombia mwaka 2017, kisha kuzunguka tena miaka kadhaa baadaye kisiwani Zanzibar katika bahari ya Hindi, umbali wa kilomita 13,000. Wataalamu wanaamini kuwa safari hii kubwa inaweza kuwa imesababishwa na mabadiliko ya tabia nchi yanayosababisha kupungua kwa hifadhi za chakula au safari ya kutafuta wenza. Ekaterina Kalashnikova kutoka kwa programu ya mamalia wa baharini Tanzania alisema kwamba tukio hili ni la kushangaza na la kipekee hata kwa aina hii ya wanyama wanaohama sana. Dr. Kalashnikova amesema kuwa kuna uwezekano mkubwa kwamba umbali huu ni mrefu zaidi kuwahi kurekodiwa kwa nyangumi aliye na nundu. Nyangumi mwenye nundu huishi katika bahari zote ulimwenguni, husafiri umbali mrefu kila mwaka na wana uhamiaji mrefu zaidi ya mamalia yoyote, wakisafiri kutoka maeneo uzalishaji ya kitropiki hadi maeneo ya chakula katika maji baridi. Lakini safari ya nyangumi huyu dume ilikuwa ya kipekee zaidi, ikiwa ni maeneo mawili mbalimbali ya uzalishaji. Nadharia moja ni kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanabadilisha wingi wa krili, aina ya samaki ambao hutumika na nyangumi kama chakula chao, hivyo basi kuwalazimu kuhamia bahari tofauti kutafuta chakula hicho. Ingawa sababu halisi bado hazijabainika, lakini uhamiaji wa nyangumi wenye nundu huenda unachochewa na mabadiliko ya tabia nchi, mazingira mabaya ambayo yanatokea kila wakati na mabadiliko ya spishi, anasema Dr. Kalashnikova. Dume huyo aliyehama alikuwepo katika kundi la nyangumi wenye nundu ambao walinaswa katika picha kutoka kwenye meli ya utafiti kwenye pwani ya Pasifiki ya Colombia mwaka 2013. Alitambuliwa tena katika eneo hilo hilo mwaka 2017 na kando ya Zanzibar mwaka 2022. Maonyesho haya yanatenganishwa na umbali wa kilomita 13,046, ikiwa ndio umbali mfupi zaidi ambao nyangumi huyo angeweza kuchukua, wanasayansi wanasema, ingawa inaonekana umbali huu ni mrefu zaidi. Kwa kuwa dunia ni mduara, njia fupi zaidi kati ya maeneo mawili inatolewa na umbali wa mzunguko mkubwa, ambayo ni sehemu inayounganisha sehemu mbili kwenye mduara. Matokeo ya utafiti huu yamejumuisha maelfu ya picha za nyangumi zilizowasilishwa na watafiti, waangalizi wa nyangumi na wanajamii kwa tovuti ya sayansi ya raia happywhale.com. Hifadhi hii hutumia akili mnemba kulinganisha maumbo na mifumo ya mapambo ya mkia wa nyangumi mwenye nundu na hivyo kuorodhesha harakati zao kote duniani. Utafiti huo umechapishwa katika jarida la sayansi la Royal Society Open Science. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.